Katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Asante sana, the new bishop of the Redeemed Gospel Churches in the Southern Coast region, the presiding bishop of the church in Kenya, maaskofu wote, wafanyikazi katika madhabahu. Mimi yangu yatakuwa ni mawili. Ya kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu for the consecration of the new bishop. Bishop Maweo, kuna jambo ambalo presiding bishop alisema akasoma kwa Biblia, na mimi nikajiuliza, nikaona ya kwamba ni kama Mtume Paulo kweli alimpenda mtoto wake Timotheo. And as he was giving him instructions on leadership in the church, he literally threw him in the deep end. Because when you look at that verse that we read today, that chapter 2 of 2 Timothy, he opens the chapter by telling Timothy that be strong in the grace that is in Christ Jesus. Yaani nguvu zake haziko kwa ofisi ambayo anaenda kukalia. Nguvu zake ziko katika neema ya Yesu Kristo. May your strength be found in the grace that is found in Christ. Na ile kazi ambayo umeitiwa, akiteremka hapo chini, he is not inviting Timothy to greatness. He is not inviting him to a big office. He is inviting him into his suffering. Anamwambia akaribie, washirikiane katika mateso yake. And that is what Paul calls his gospel, for which he suffers and for which he is in chains like a common criminal. Ya pili ya kusema ni haya maneno ya floods ambayo Mheshimiwa Eugene Wamalwa amezungumza kuhusu. It is also very true in the book of Proverbs 29 that when the wicked rule, the people mourn. But when the righteous are in authority, people rejoice. Maaskofu mlio hapa, mimi tu muombee nchi yetu ya Kenya. And for a good reason. Nasikia leo kila mtu anaambia wale watu ambao wameathirika na mafuriko to move to higher ground. Hata saa hii sijui kama governor akitoka hapa anaenda kuambia watu wake they should move to higher ground. Na mimi kama kiongozi in this country and as a Christian, I keep asking myself, what happened to mercy? Yaani watu kuhurumia wengine ilienda wapi? Mtu tayari amepata mafuriko, ameathirika, unamwambia toka mahali ulipo enda mahali kunaitwa higher ground. Mimi nauliza, hii higher ground ni gani? Iko wapi? Where is this higher ground? Na ni ya nani? Because all land is owned. A government that is responsible would make arrangements for people to be moved and settled on safe ground. Huwezi ukaambia watu watoke waende, watatoka wataenda wapi? If you are a government, Whether national government or county government, make arrangements for people to be moved. Patiana magari kuhamisha watu. Set up settlement places where people can live and be fed and be taken care of. Hii mahali inaitwa higher ground, Bwana Wamalwa, mimi sijui hiyo sehemu ni wapi na sijui ni ya nani. I thank you and God bless you. Then muite Mheshimiwa Kasalu asalimie kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Kwa majina ni Irene Kasalu. Mimi ni women rep wa Kitui County. Asante sana. Mimi siku ya leo niko na furaha mingi sana. Ni wakati wangu hakuwa worship in any church in Coast. Na vile nimefika hapa roho yangu imesikia kama iko nyumbani. Kwa hivyo kuanzia leo in my heart now I know I have a church in Coast. So every time nitakuwa huku Mombasa na Jumapili niko huku, Bishop na mama nitakuwa na worship na nyinyi. I want to congratulate you, Bishop, for the good work that you have done. As I sat here, have listened to the many speeches ya watu wenye wamefanya hapa. Nimesikiza ile ya youth, aliongea vizuri sana, akasema ya kwamba when you have capacity, you put value na Mungu anabariki na kuwa kazi mzuri. Nimesikia pia mahubiri ya, is it Bishop? I'm sorry, I've not been able to catch presiding Bishop. Vile amesema when you are vessel of honor, God is then ready to use you. Kwa hivyo haya yote mimi nimefurahia sana. Pia nimefurahia the way the handover has been done. Na sisi tumesema ya kwamba sisi tunangojea 2027 juu mambo itakuwa hivyo. Si ni ukweli? Na sisi kule bunge nataka kushukuru Mungu kwa sababu kama wabunge wa Azimio tumesimama, we are very strong. Na this week kabla tuende recess, unajua ya kwamba tunasema Linturi lazima aende nyumbani. Umesikia hayo? Na for the first time tumeshikana sisi wote, na pia hata ile kamiti dogo imewekwa kando, tunasema if they bring a report that is contrary to what the parliament wants, tutarudi pale tena na huyo waziri lazima aende nyumbani. Na si yeye peke yake, tunaangalia wote ambao wanafanya kazi yenye haifurahishi wa Kenya, na wote tutawaendesha nyumbani tukingojea 2027 His Excellency Kalonzo achukue usukani. Mungu abariki. Karibu.
Asante Irene kwa Mheshimiwa His Excellency Kalonzo Musyoka, kinara wetu, waheshimiwa wote na Bishop ambaye ni mwenyekiti leo ama Bishop muhusika leo. Mungu ni mwema na kila wakati. Mbona leo hamna furaha? Si tuliambiwa tukuwe na furaha kwa sababu Mungu ametujalia, si ni kweli? Furaha ya pili, leo tunasherehekea consecration ya our new bishop ambaye leo amekuwa ordained. Hiyo ni sababu kubwa ya kuwa na furaha, lakini nashangaa sioni mkiwa na furaha. Wapi pigeni makofi. Kama mlivyosikia, mimi ni mbunge wa Yatta, naitwa Mheshimiwa Basil. Hapa pia nimeona watu wangu wa kutoka Yatta, na kiongozi ama kinara wetu alisema pia nimetoa mke nchi jirani ambao ni Tanzania. Kwa hivyo Watanzania mlio hapa mna mtu wenu wa nyumbani, na tunawakaribisha sana Kenya na hapa Changamwe. Leo nimekuja kwa shughuli kubwa sana ya kusherehekea ordination ya bishop, na nimekuja kama Mkristo. Nimeona tumeitwa wanasiasa, hatusimami nafasi hii kama wanasiasa, ila tunasimama kama viongozi wa Kristo. Kwa hivyo hiyo nafikiri tutarekebisha siku zijazo.
Jambo la kwanza, nchi yetu mmeona ufisadi ambao umekithiri. Na sisi tulisimama kama wabunge, tukasimama na kauli moja. Tukasema mawaziri ambao ni wafisadi lazima waende nyumbani. Ama mnasema namna gani? Na waziri ambaye anafuata sasa ni waziri wa mambo ya afya. Huyo pia tunapeleka wapi? Nyumbani. Sasa hivi madaktari wako nyumbani. Ama mnafurahi madaktari wakiwa nyumbani? Tunaongea mambo ya mafuriko. Watu ambao wanaumia kwa mafuriko watahutubiwa na nani? Watatoa huduma wapi kama madaktari wapo manyumbani? Na mjue kwamba watoto wa maskini ama watu wa maskini ndio wanaumia zaidi. Hii serikali ilisema ni serikali ya hustler, ama walisema namna gani? Hustler si ule mtu wa chini kabisa. Ule mtu ambaye ana uwezo wa kifedha ndiye anaumia zaidi. Watu ambao wako na pesa, mabwenyenye, wanaenda hospitali ambazo ni za kibinafsi. Ama mnasema namna gani? Na ndio tunasema Nakhumicha, waziri wa afya, ujitayarishe, chuma chako kimotoni. Ama mnasema namna gani? Kwa hivyo nikimalizia nasema hivi, naunga maneno ambayo yamesemwa na waziri mstaafu ama former assistant minister. Tunasema kwamba floods zikuwe declared national disaster. We cannot continue watching when our people are suffering and losing lives every single day. Na kwa watu wa kanisa, naomba kwa unyenyekevu mtushike mkono kwa kupiga mambo ya ufisadi. Na watu wa kawaida lazima tuanze na sisi. Wakati pesa italetwa nyingi, tukatae pesa ama tumeze pesa, lakini tupigie kura watu ambao wana imani na watu wasafi kama Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Ama mnasema namna gani? Lazima tuanze na sisi, kwa sababu hela italetwa nyingi. Na kama tutakubali hela itutangulie, mjue itakuwa ngumu kuweza kuchagua viongozi ambao tunawataka, ambao Kenya inawahitaji. The people I refer as patriots. We are lacking patriots in Kenya because a patriot is someone who will not buy or sell stones in the form of fertilizer. Mtu ambaye anauzia watu mawe, huyo sio patriot. A patriot is someone who will sit with the doctors and make sure the stalemate is sorted. So there is so much to be said, but let me stop at this point. Na niwashukuru sana na niwaambie kwamba tuko na nyinyi na tunamshukuru Bishop mara ya pili. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Sasa nataka turudishie kiongozi wetu aweze conclude, lakini pia nimshukuru sana sababu aliponialika sikujua tunakuja kwa function aina gani, lakini hapa nimeona Wazanzibari hapa, nimeona Watanzania hapa, nimeona watu wa Uganda.